Tunapozungumzia Ruaha National Park, ni hifadhi ya taifa ya Ruaha ambayo kwa namna moja au nyingine inatambulika kwa GN namba 28. Na hifadhi hii ni hifadhi pengine ni ya tatu kwa ukubwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini hifadhi hii imekuwa na changamoto nyingi. Changamoto mojawapo ni kilimo, lakini pia changamoto namba 2 uvuvi haramu, changamoto namba 3 mifugo ambayo ndio kubwa zaidi. Sasa swala la mifugo limekuwa na changamoto kubwa kwa sababu asilimia kubwa ya wafugaji wanatoka kanda mbalimbali za nchi yetu. Wengine wanatoka mikoa ya Tabora, wanatoka Katavi, wanatoka Singida, wanatoka mpaka kanda ya Ziwa na kanda ya Ziwa ya Magharibi, hata ukanda wa Pwani. Wanaleta kwenye hifadhi ya taifa ya Ruaha wakizani kwamba ni eneo ambalo wakilishia mifugo yao kwa uelewa wao kwamba inazaa kwa haraka na inazaa mifugo mingi. Sasa sisi kama serikali tumeona changamoto hii imedumu kwa muda mrefu, na kwa mazingira yaliyopo tulikaa vikao kadhaa vya kamati ya usalama huko nyuma tukiweka mkakati wa kuanza operation wa kuwaondoa hawa wafugaji wote ndani ya pori letu, ndani ya hifadhi yetu ya taifa Ruaha National Park. Lakini kwa kukadiria mle ndani ya hifadhi ya taifa Ruaha mifugo zaidi ya 200,000 iko mle ndani. Na leo tulivyoruka kwa ndege tumeshuhudia mifugo hata hiyo 200,000 inayotajwa ni michache mno. Inaweza kafika mpaka mifugo 400,000, 500,000. Makundi ni makubwa, afu yamechanganyika na tembo, wamechanganyika na kongoni, wamechanganyika na pofu. Wanyama sasa na mifugo aina ya ng'ombe na punda, mbuzi wamejaa ndani ya hifadhi ya taifa Ruaha. Sasa hatuwezi tukavumilia hali kama hii. Hata iwe nchi gani, hatuwezi tukavumilia. Sasa kama Tanzania, na hili jambo niwaambieni tu kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anasisitiza mifugo kuondolewa kwenye hifadhi kama hii ya Ruaha National Park. Na mimi nilimuonyesha picha namna ambavyo Ruaha National Park ilivyovamiwa na mifugo. Mheshimiwa Rais alitupa maelekezo kwamba mifugo iondoke mara moja kwenye hifadhi ya taifa ya Ruaha. Na sisi kama serikali mkoa tunaungana pamoja na wenzetu wa TANAPA na vyombo vingine, kuanzia leo ni operation mpaka mifugo yote iondoke ndani ya Ruaha National Park. Leo hii tuna mifugo 500 hapa na mifugo mingine zaidi ya, maana hii ni sawa na sijui ni kiwango gani, maana huko ndani iko mifugo zaidi ya 300,000 na inaweza kafika mpaka 400,000. Mifugo ni mingi, ni mingi, tumeshuhudia, tumeruka kwa ndege, tumeona, tumeruka kwa helikopta, tumeona na watu wamejenga mpaka majumba ya kuishi kwenye hifadhi ya taifa Ruaha. Hii maana ni kwamba lazima tuwe serious kuhakikisha kwamba mifugo inaondolewa kwenye hifadhi ya taifa ya Ruaha. Lakini jambo lingine ni waombe wenzetu wa wizara. Hili jambo ni jambo la umoja. Hatuwezi tukafanikisha swala la mifugo kufugwa vizuri ndani ya nchi yetu kama tutakuwa na ushirikiano na wakuu wa mikoa. Ni lazima tuungane kwa pamoja kati ya Wizara ya Mifugo na sisi watu wa mikoani ili tutengeneze namna bora ya kuhifadhi mifugo kwenye maeneo ambayo ranchi zilizotengwa. Sasa mimi naelekeza wenzetu wizara ya wenzetu maafisa mifugo wa mkoa pamoja na wilaya, tutakaa pamoja, tutashirikiana na mimi nitawasiliana na Mheshimiwa Waziri tuweze kuona lunch yetu hii ya Narco akina nani wamo humo ndani na mifugo mingapi ipo, na hii mifugo ambayo inayotoka hapa inakwenda wapi. Maana yake ni kwamba haya tunawakamata leo, dakika 2 wamepewa control number wamelipa, dakika 2 wamepewa control number wanalipa. Maana yake huu ni mchezo kama mchezo wa kuigiza. Sasa lini mpaka lini? Tunaomba wenzetu wa wizara pamoja na mkoa tushikamane kwa pamoja, tuhangaike tuone kwamba hii mifugo iliyoko kwenye hifadhi ya taifa Ruaha inakwenda wapi. Kwa hiyo mimi nikitoka hapa nitawasiliana na Mheshimiwa Mashimba Ndaki tuweze kujua suluhisho. Na lakini pia tuna lunch ipo hapa ya Narco, iko hapa ndani ya wilaya ya Mbarali. Lakini watu wamewekwa mule ndani. Humo ndani wamewekwa, wengine wameacha kufuga, sasa hivi wanalima. Sasa tumewapa lunch kwa ajili ya kufuga au kulima. Na ndio maana nasema kwamba lazima tuungane wote na tutafanya tathmini tuweze kujua ni nani yaliyoko mule ndani. Je, anafuga? Je, ana vibali vya aina gani? Mkataba wake ukoje? Amelipa shilingi ngapi? Na hiyo timu tutaiunda pamoja na sisi hapa mkoani. Tutatengeneza timu maalum ya kufuatilia walio na vitalu ndani ya Narco. Kwa sababu hao walioko kwenye hifadhi ya taifa ya Ruaha tunahitaji watoke Wengine wapungue waingie Narco na wengine waondoke ndani ya mkoa wa Mbeya waende maeneo mengine. Lakini pia naelekeza vyombo vyote vya ulinzi na usalama vilivyoko ndani ya mkoa wa Mbeya lazima tushiriki kwenye operesheni hii. Kamanda Kuzaga upo, mshauri wa jeshi la akiba yupo, majeshi mengine yapo. Tutaunganisha pamoja tuweze kuwaondoa wavamizi ambao ni wafugaji walioko ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha. Na hii operation ikishaisha, tutapita tena kujiridhisha kwa ndege tuone kwamba wote wameondoka, maana hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe jingine. Yote lazima yasagike, maana yake lazima wote watoke ndani ya hifadhi ya Ruaha. Hayo ndio maelekezo yangu kama mkuu wa mkoa. Lakini pia kwa pamoja naamini na wenzetu wa wizara tutafanya jambo. Kwa afisa mifugo kuanzia sasa hivi tunataka tujue taarifa vitalu pale, nani kapewa, wanafanya nini, wamelipa, hawajafanya nini. Lakini pia tushirikiane na mwenzetu waziri ambaye yuko Dodoma tuweze kujua namna bora ya kupambana na hili jambo, kwa sababu sasa maji ambayo yanatakiwa yatiririke yaende moja kwa moja hifadhi ya taifa yaende moja kwa moja bwawa la Nyerere. Maanake tunajenga bwawa la Nyerere kwa gharama kubwa zaidi ya trilioni 6. Maanake zinakwenda kuisha kutokana na mifugo iliyojaa ndani ya hifadhi ya taifa Ruaha. Maanake ni kwamba bakuli ile ambayo inakusanya maji ndio mifugo iko hapo hapo eneo la Ihefu. Mifugo iko katikati ya Ihefu kwenye chepechepe ile na imekauka, na mtaona picha ambazo sisi tumepita pale. Kwa kweli hali ni mbaya, hali ni mbaya. Kwa hiyo uwekezaji tunaofanya bwawa la Nyerere itakuwa ni bure kama tukiacha mifugo ndani ya hifadhi ya taifa Ruaha.
Lazima itoke. Mama walile. Mifugo lazima itoke. Kamanda sijaona. Mifugo inatoka.